Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yuko karibu. Furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Furahini kwa sababu mmefanya vizuri. Furahini kwa sababu mmekuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Furahini kwa sababu ziko sifa njema nyingi ambazo umezifanya. Furahi. Furahini kwa sababu umekuwa sababu ya mwingine kujisikia vizuri. Awe ni mtu wa namna gani, yoyote yule ambaye wewe akili yako itakuwa inakwambia huyu hapa alistahili, huyu hakustahili. Hamna. Amesema furahini katika Bwana. Furahi kwa sababu kuna vitu vimefanikiwa kupitia wewe. Furahi binti, furahi kijana, kwa sababu leo hii una uwezo wa kuishi akili ikiwa imetulia. Furahi kwa sababu wako mabinti kadha wa kadha ambao wewe uliye leo hii akili imetulia, ambao unaona kwamba mimi kwenye hili nimeliweza. Umekuwa sababu ya kumtengeneza mwingine. Furahi katika Bwana. Haijasema furahini katika Bwana kwa sababu umeenda kanisani wakwambia pokea mchumba, pokea mchumba. No, furahi kwa sababu umefanyika sababu ya mtu mwingine kuendelea mbele. Umefanyika sababu ya mtu mwingine kujisikia vizuri. Ufurahi katika Bwana na upole wenu na ujulikane na watu wote. Namna ya kuchukua maamuzi, namna ya kuchukulia vitu, namna ya kupambana na vitu, namna ya kuchukulia mambo na ujulikane na watu wote. Mimi binafsi nasemaga Mungu naomba nisaidie sana. Sio upole ule ambao unaona jambo linaharibika hapa, unaona mwingine anaumia hapo, unaona mwingine anakwama pale, unaona mwingine kwenye lile pale anashindwa, unasema basi hivyo hivyo. No, upole wenu, akili, namna ya kutatua mambo, namna ya kumsaidia mtu ukiwa binti, ukiwa kijana, na ujulikane na watu wote kwamba huyu hapa amesaidika hapa, aliyemtoa pale amemtoa Esther, pale amemtoa fulani, pale amepambana, amemfanyia hivi. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Kupambana kwetu, kupambana kwangu, namna ya kuwapambania wengine na ijulikane na watu wote. Binafsi ni dua yangu sana kwa Mungu sana, yaani kwamba furaha yoyote nitakayokuwa nayo iwe ni furaha ambayo siku ya siku nitakuwa sababu ya mwingine kupiga hatua, nitakuwa sababu ya mwingine kujisikia vizuri. Sio furaha ile ya kujifanyisha kwamba I'm happy, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, wakati unaona kabisa kuna mtu pale anakwama, anakwama mtu wa Mungu, anakwama na wewe una uwezo wa kumsaidia. Unaona anakwama kabisa, una uwezo wa kumsaidia, kumtoa mahali ambapo anakwama. Unasema anajisikia vizuri. Haijasema kwamba furahini pengine kwa sababu kanisani umeenda umevaa nguo mpya, umefurahi kwa sababu unaona pengine umeenda kanisani umecheza step. No, furahini katika Bwana. Utafurahi katika Bwana tu ukiwa kuna mambo kadha wa kadha umepambana, umeyafanya. Utafurahi tu katika Bwana. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Maamuzi yenu sahihi, namna nyingi nzuri za kutafuta, kuamua vitu, na ijulikane na watu wote. Watu wote wafahamu kwamba huyu mtu kwa hili fulani, fulani hapa atakuvusha, kwa hili fulani, fulani hapa atafanya vizuri. Sio kwa hili fulani, yaani huyo ndo atakuangusha. Yaani jiandae tu kesho, kesho kutwa, lazima utaanguka tu. No, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Maisha yenu, matendo yenu, mienendo yenu na ijulikane na watu wote.
Cha kunitambulisha mimi ni maisha yangu, ni matendo yangu, sio maneno. Kwamba leo nitakuwa nacheza, nimeokoka mimi nampenda Yesu, mimi ni kijana, mimi ni binti, nimeokoka nampenda Yesu. Asante, lakini kitakachonitambulisha zaidi ni maisha yangu, matendo yangu. Hicho ndio kiwe kitambulisho changu na iwe ndio tiketi yangu. Hivyo tu binti kijana, nikusihi jambo moja, kwamba kufurahi kwako kokote, kufurahi kwangu kokote, isiwe ni kufurahi ambako pengine akili yangu itakuwa inaniambia kwamba hapa safi sana, hapa kwa yule, yule nimemkomesha yule pale, na anajifanya sana, anajifanya sana. No, furahi kwa sababu mwingine unaona anapiga hatua, huko ndo kufurahi. Hiyo ndo furaha ambayo inasemwa hapa, sio furaha ile ya kufurahia mabaya yanapompata mtu, au unafurahia mwingine kukosea, unasema kalizidi sana, sijui no, hapana. Furaha yako iwe mwingine kupiga hatua, no matter amekosea, no matter kwenye kile kitu ambacho alikuwa anatafuta kukifanya, lakini nia yake ilikuwa ni njema, kakosea, mwelekeze kwamba wewe mtu wa Mungu ulikuwa unakosea, umekosea ni hapa, unaweza ukavuka ukapitia pale. Ndo hapa inasema kwamba furahini katika Bwana. Furaha itakuwa tu pale ambapo wewe utamsaidia yule mtu, sio kuendelea kumsimanga ukasema kwamba nafurahi sana, nimefurahi sana. Unapoona adui zako kwa macho haya ya nyama unaona adui zako wanateseka. Mtu wa Mungu, hamna. Yaani ingekuwa hivyo basi hata Yesu asingeshuka kuja kutuokoa. Ingekuwa yeye aliko mbinguni anafurahia si kuteseka, asingeshuka duniani kuja kutuokoa. Lakini alimadamu aliona kwamba wanadamu hawa wanateseka, wanapata shida, alishuka mwenyewe kuja duniani kutuokoa. Alikuwa na uwezo hata wa kukaa mbinguni akawa anafurahia tu mateso yetu. Alishuka kule akaja duniani kuja kututoa kwenye mateso, kwenye mateso. Usifurahie kuumia kwa mtu, usifurahie kuteseka kwa mtu, usifurahie namna yoyote ambayo mtu anakuwa anaipitia ngumu yoyote, ukawa unasema kwamba nafurahi katika Bwana. Huko sio kufurahi katika Bwana. Huko sio kufurahi katika Bwana. Ni mapepo tu na mashetani anakuwa anakuongoza pale ambapo unaona mwingine anaumia, anateseka, unasema kwamba mimi nafurahi sana. Ukiona na adui zako kwa macho haya nyama anateseka, wewe ni sawa tu na vichaa na wenda wazimu. Yesu alikokuwa kule mbinguni hakufurahia tu mwanadamu alivyokuwa anateseka kwenye dhambi. Wewe ni nani ambaye leo hii ukasema kwamba nafurahia unapoona adui zako? Biblia yenyewe inasema muombee adui yako. Muombee adui yako. Wewe ni nani ambaye leo hii unajisikia raha mwingine anapopata shida? Binafsi nasema Mungu naomba unisaidie. Naomba unisaidie sana. Yaani naomba unisaidie sana. Ni dua yangu sana, ni maombi yangu sana kwamba tu Mungu naomba unisaidie. Iweko hatua ambayo leo hii nitapambana nayo. Kufurahi kwangu kokote kuwe ni kufurahi pale ambapo nitaona mwingine anajisikia vizuri, pale ambapo nitaona mwingine anapiga hatua. Sio mimi tu kujiona kwamba mimi hapa nimeokoka, mimi nampenda Yesu, mimi wengine kila mtu atajijua mwenyewe. No, sio kila mtu atajijua mwenyewe. Alimadamu wewe Mungu amekuokoa. Duniani tumekuja kwa ajili ya kuokoa wengine. Duniani hatukuja kwa ajili ya kufurahia wengine kuumia. Duniani hatukuja kufurahia mwingine unapoona kwamba huyu hapa anafeli hapo, unafurahia mwenzio kufeli. No, duniani tulikuja kuwa sababu ya mwingine. Unapoona kwamba anakwama, uwe mtu wa kumkwamua. Unapoona mwingine kwenye tabia ile pale anashindwa kutoka, ndio maana tunatumia njia kadha wa kadha, hata kwenye kushuhudia, yani kuna muda mwingine hata kushuhudia shuhuda ambazo unakuta tunashuhudia kwamba mimi namshukuru Mungu, nilikuwa ni mzinzi lakini kwa sasa sizini. Leo hii akili imetulia, ufahamu umetulia. Sio kwa sababu tunakuwa ni mataira tusiojielewa, no. Tunasema tunaamini ya kwamba katika kusema kwangu kokote yuko mtu ambaye anaweza akaelewa, akaona iko maana ya kubadilika, pengine kupitia maisha yangu, kupitia ushuhuda wangu. Kwa hapa Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana, upole wenu na ujulikane na watu wote. Namna nzuri ya kuamua vitu, namna nzuri ya kupambana na mambo kadha wa kadha, namna nzuri ya kupambania wengine na ijulikane na watu wote. Haijasema roho mbaya ulionayo wewe, namna ya kuumiza watu na ijulikane na watu wote. No, namna nzuri ya kupambania wengine na ijulikane na watu wote. Leo hii ukifanya vizuri unakuta hata moyo unafurahi, ukinena vizuri unakuta hata moyo unafurahi, mwingine akiwa anaendelea vizuri ukawa sababu ya huyo mtu kuendelea vizuri, unakuta hata moyo unajisikia vizuri. Sio mtu ambao unakuwa unafurahia mwingine anapopata changamoto unasema ndio hivyo hivyo. No, hutapata chochote. Hata ukifurahia baya kwa mwenzako linapokuwa linampata, mtu wa Mungu, hupati chochote, yaani hupati chochote. Ndio maana hata kwenye Biblia anasema kwamba Mungu tu mwenyewe afurahishi na kifo cha mwenye dhambi. Wewe binadamu gani ambao utakuwa unafurahia mabaya kumpata mwenzako? Wewe ni binadamu wa staili gani? No matter utakuwa unasema kwamba mimi amenikosea, ameniuzi kwa staili hii, kwa hiyo tu bora tu yakampata hapa. Hapana, hapana, hakuna mtu ambaye anastahili kupata mabaya. Zaidi tu ni mtu katika yale mabaya yake tunatamani ya kwamba ageuke, abadili mfumo wa maisha yake kwenye yale mabaya ambayo anakuwa anafanya. Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Maisha yangu, namna nzuri ya kuishi, namna nzuri ya kuamua, namna nzuri ya kufikiri, mimi Esther, ijulikane na watu wote. Sio roho mbaya nilionayo, sio namna yoyote yenye kumuumiza mtu. Hapana, upole wangu na ujulikane na watu wote. Binafsi ni dua yangu sana kwa Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie. Mimi ni yule ambaye kwa mengi siwezi. Mimi ni yule ambaye mpaka hapa nilipofika sijui nimefikaje, sijui nimewezaje, sijui kwa hatua hii ndogo nilionayo nimefikaje hapa, lakini naamini kwamba Mungu alimadamu umenifikisha hapa, basi kiko kingine ambacho ninaweza kukifanya zaidi ya hivi nilivyo. Binafsi nimshukuru Mungu sana kwa maisha ya shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujuni. Ni mtu ambaye unakuja kukuta katika kufurahi kwake kwingi alikuwa anafurahi sana pale ambapo atakuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri, atakuwa sababu ya mwingine anayeona kwamba huyu anakwama kwenye hili, akamkwamua kwenye ile changamoto aliyokuwa nayo. Ndio ilikuwa furaha yake. Ndio ilikuwa furaha yake, sio kufurahia mwingine anapokuwa amepata changamoto au anakuwa ni kama kuna namna fulani hayuko vizuri au hayuko katika hatua ambayo uko wewe. Unaona kwamba huyu hakustahili. No, hata wewe hatua uliofika, kuna wengine walikuwa na hatua zaidi yako. Kuna wengine ambao wamekuwa na maendeleo pengine ya kufanya vizuri zaidi yako. Kuna wengine ambao wamekuwa na ufahamu imara kuliko wewe, yani zaidi yako. Lakini unakuta ni watu ambao wamekubeba, wamenibeba kwa kipande, umekuja kufika hapo. Lakini Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Haijasema kwamba furahia mwenzako akiwa anapata mabaya. No, furahia ingali unaona umefanya vizuri. Furahia ingali unaona kwamba umekuwa sababu ya mwingine kujisikia vizuri. Furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Wote wajue tabia zako njema. Watu wote wajue tabia zako njema. Kwa sababu leo hii ukiishi kwa wema, ukiishi kwa tabia nzuri, ni kwa faida yako mwenyewe, sio faida ya mtu mwingine. Hivyo tu mtu wa Mungu, ni kusii jambo moja ya kwamba kufurahi kwangu, kufurahi kwako kuwe tu ni kwa sababu tumefanya yaliyo mema, sio kufurahia pale ambapo mwingine anakuwa anapata changamoto. Amen, amen.